Sunday. Ingie tulikuwa town, tulikuwa Nairobi bana. Tulikuwa Karen. You may have your seats. We thank God for you. We thank God for this service. I know it shall be well with our soul. Say amen. Welcome to the School of Wisdom. This is where we impart wisdom to every learner. Say amen. Unajua kuna watu ambao hawapendi hekima. Hawapendi, they don't love wisdom. That's why Biblia inasema wisdom is stronger than money. Kwa watu wanapenda pesa lakini hawana wisdom. So we are praying that you may have wisdom. Today we are speaking about crisis and leadership. Crisis and leadership. The book of Esther chapter 4. Aya, keyboard chini kidogo. Chapter 4 verse 14. Shalabazakatalabusha. Amen. Alafu watu wakikuja unawasukuma huku. Mama Rachel, this side, wasonge this side. Amen. Itakuwa ya baraka sana. Amen. Are we there? Esther chapter 4 verse 14. Lelebashalaba. Wow. Okay, acha tuende kwa Kiswahili. Nakuwa na shida ya Kiswahili, twende. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuijua ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Amen. Kiingereza nipatie. English please. My God, my God. Wow. Tunashukuru kwa sababu tuko na mtu hapo. My God. Amen. We read in English. For if thou
altogether holdest thy peace at this time, then shall there enlargement and deliverance arise to the Jews from another place. But thou and thy father's house shall be destroyed. And who knoweth whether thou art come to the kingdom for such a time as this?
Amen. Say amen.
Amen.
For if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jew will rise from another place, but you and your father's family will perish. And whom know but that you have come to your royal position for such a time. Bwana asifiwe.
Amen.
In every time and in every season there is a leader ambaye Mungu huwa ame-raise. Na ukipoteza nafasi ya uongozi, let me tell you, hata si apostle atakuchagua, God is going to raise another person.
Amen.
Are you getting me?
Yes.
Ukingoja ati tukusaisai, sijui tukufanye massage, no, God is going to raise another person ambaye atatawala kwa niaba yako. Tumekuanga na Leviticus hapo. So you see we have another person there. Inamaanisha the office will not remain vacant. Now we are talking about crisis and leadership. This was when Esther, she was a king, she was a queen, and she was a Jew. Na akaolewa na mfalme wa nchi ambaye si Myahudi. Na mfalme hakujua kwamba Esther ni Myahudi. Yaani unaoa mtu na hujui kabila yake. But wakati crisis iliinuka, hii ni maneno ya mjomba yake, anaitwa nani? Mordekai. Anamwambia ukinyamaza wakati kama huu, usipoonyesha leadership a time of crisis, There is no problem. You and your father's house will perish. Anytime you abandon leadership, the punishment will itafuata mpaka kizazi chako. Brian, tuko pamoja?
Yes.
Inafuataga wakati unapofanya madharau kazi ya Mungu, Mungu huwa anafuatilia kizazi. Ninataka kumaanisha nini? Nasema hivi, crisis is an avoidable reality of life. Crisis is an avoidable reality of life, whether personal or family or global. Inaweza kuwa kwamba crisis, sijui tutahitaji nini, ni mshike mshike kwa Kiswahili, I don't know. Crisis ni wakati wa shida, during turbulence, wakati wa mambo hayako sawa, huwa hayawezi kukosekana. Either ni yako, unajua unaweza kuwa na personal problem na una affect the leadership. Mimi naweza kuwa na issues zangu mwenyewe na affect church. Ninaweza kuwa na marital problem na ina affect church. Unaweza kuwa na financial crisis na ina affect your leadership. Haitakani hivyo. Inatakana you remain firm.
Oh, yes.
Because crisis does not create a leader, it reveals them. Crisis does not create a leader, it reveals the true leader.
Oh, yes.
Wakati wa mshike mshike, tumekubaliana ni mshike mshike. Wakati wa mambo ambayo ni magumu, changamoto, shida zimetokea katikati ya uongozi, hapo ndipo hiyo changamoto huwa haiundi kiongozi, huwa inaonyesha kiongozi ni nani. Okay, unaweza kuwa kiongozi lakini wakati wa shida kumbe kuna kiongozi mwingine.
Oh, yes.
That is the time where it reveals the true leader. Inaonyesha kwamba tuliweka the wrong person in a wrong office. So during crisis, my God, unajua tulikuwa na crisis during COVID, eh? Kuna kanisa ambazo mpaka leo hazikufunguliwa. But sisi during that time ndio wakati huo tulianza kujenga hii cathedral.
Oh, yes.
Ayalabazika. Bwana asifiwe. So you need to take crisis as your springboard.
Amen. Oh, yes.
Crisis should be your springboard. Ikuwe ni, you take it as an opportunity for you to do better. Ndio wakati ambaye wa kujionyesha, kujitokeza, unasimama imara mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Hiyo ni advertisement ya Kiwi. Hebu jitokeze, jionyeshe, simama mbele ya watu. Unakumbuka hiyo? Hiyo advertisement is the best advertisement. So during crisis, it reveals the true leader. Crisis does not create a leader, it reveals them. God often raises leaders for such a time. Mungu huwa anainua viongozi wakati wa crisis ama mshike mshike. That time Mungu huwa anainua viongozi.
Yes.
Oh, wacha tuone venye kutakuwa. Let me tell you, that is the time Mungu huwa ana make another leader.
Amen.
Oh, apostle hata simama. Let me tell you. Na utoe hiyo bangi kwa kichwa. Uitoe tu kabisa kwa sababu for 13 years nimekuwa nikisimama. Because God huwa anakuwa na mtu ambaye anamuinua kwa kila season. Na Esther anaambiwa hiyo maneno, anaambiwa aje, anaambiwa, for if you remain silent at this time, relief and deliverance for the Jew will rise from another place. Wakati wa shida, Mungu huwa anainua a leader.
May you be founded during crisis.
Amen.
Amen. Sio wakati wa kutoroka, ndio wakati wa kuonyesha kwamba aha, mimi niko hapa. Mimi nimeona crisis inakuwa kwa marriage, mwanaume anatoroka. Mwanaume anaenda, anachukua anda paka na arudi. Mambo imekuwa moto. Hiyo ndio wakati wa kuonyesha kweli ulioa na purpose, na unakuwa confident na unaongea positive na unasema kwamba hii ni changamoto tu na ni kwa kitambo kidogo, very soon nitainuka.
Amen.
Hii mama usijali, hii tuta overcome. Tunataka viongozi ambao wanapeana hope, they are hope giver. Surround yourself with hope giver, faith builders. Si tumeongea hizo vitu?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Mungu huwa ana raise leaders during crisis time.
Oh yes.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh yes.
Ambia mwenzako sitanyamaza.
Sitanyamaza.
Wakati wa shida.
Wakati wa shida.
Nitajitokeza.
Nitajitokeza.
Kwa maana Bwana ameniandaa kwa wakati kama huu.
Kwa maana Bwana ameniandaa Kwa wakati kama huu.
Sema amen.
Yes.
Hallelujah. Tulikuwa tukiwa vijana na tulikuwa na cell group zetu zinafanywa, tunaenda saa 1 tunatoka saa 3:30, na ilikuwa very powerful sana. Na cell group ya moja ilikuwa hiyo tunakula mkate na chai. Mtu wa Mungu, hiyo singekosa hiyo cell group. Hiyo cell group ilikuwa na moto, ilikuwa so powerful. Now, na wazee ndio wachache walikuwa wana run hiyo cell group. But mimi nilikuwa pale na naandaa tu sermon, Nasema siku ile watakosea kukuja kwa hii cell group ndio watajua wajui. Chance ikapatikana, sikio mvua ilinyesha, sijui kulikuwa na matanga wapi, sijui kulikuwa na nini. Now the entire leadership hawakukuwa, na sasa tumeenda na watu wamejaa, watu tumeimba na watu wanauliza sasa si mtu mmoja atoe tu ushuhuda? Nikamwambia hapana, mimi nitahubiri. Nitahubiri. Nikahubiri. Mtu ya Mungu, nikachapa injili isiyo na majadiliano wala mabishano. Nikagonga. Hiyo mambo ikienda, wakasema sasa hata hatuna shida, wakati wowote viongozi wetu watakuwa nakosa, tumegundua tuko na mhubiri hapo. That is the time nilianza kuinuka kama mhubiri. Hallelujah.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Na nashukuru kwa sababu ya Gideon alisimama hapa Sunday akachapa na nikafuatilia, nilifuatilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So the main point today naweza sema kwamba crisis demand courage, courageous leader. During crisis it demand a courageous leader. Wakati ambapo kuna shida, kuna mshike mshike, inahitaji kiongozi mwenye ujasiri. Na tunaona huyu kiongozi ambaye tunaongea juu yake, Esther, she risked her life, she risked her position. Esther akasema, muingie kwa fasting, mimi nita fast for 3 days. Baada ya pale I will show myself to the king.
Oh yes.
Kulingana na ufalme wa Ashera ni kwamba mtu yoyote ambaye angeingia kwa ufalme wake, either ni mke wake, bila kuitwa, alikuwa na wawa. So Biblia inasema wakati alipoingia, kumbe mfalme naye roho wa Mungu ilikuwa imemwingia. Why? My queen, sema chochote nitakupatia hata nusu ya ufalme. Na akamwambia leo tu nimekuja tu kukununulia ukunywe tu the best wine. Nataka tu, umefanya kazi mingi, nataka urelax na uite rafiki yako. Akaita, anaitwa Haman.
Akaitwa kwa hiyo banquet na akakaa mahali pale, wakakunywa. Kesho yake akamwambia tena kuna ingine. Wakamuuliza ni nini unataka? Akasema mimi nataka urelax. Wakakunywa. Siku ya tatu sasa akamwambia ile haja yake, akamwambia kuna watu wanataka kutumaliza sisi na jamaa yetu. Akauliza ni nani? Akamwambia si ni huyu jamaa mwenye amekaa hapa. Wow. It changed the story. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now during crisis you must be courageous. Lazima uonyeshe leadership. Lazima uonyeshe kwamba all is well. Lazima uonyeshe kwamba kuna mahali unapeleka watu. Unaona katika siasa,
Mm-hmm.
katika siasa watu huwa wanafuata a courageous leader. Watu huwa wanafuata mtu yeyote ambaye ako courageous. Pale ndio leadership huwa inaenda. Pale ndio leadership huwa inakuwa. Kenye imefanya Raila akuwe famous ni ujasiri, mpaka anaweza jiapisha. Ni ujasiri. Anakuanga kila serikali because ya courage, na huwa anatake advantage ya crisis. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pole kwa kuingia kwa siasa, lakini it's part of leadership. You cannot separate leadership, a godly leader and the other leadership. Bwana asifiwe.
Amen.
Leadership in crisis is not about comfort, but sacrifice. Leadership in crisis is not about comfort, but sacrifice.
Yes.
Wakati wowote mtu anajitolea katikati ya shida, changamoto, mshike mshike, si kwa sababu ati mambo ni mazuri. Kila mtu anaweza ongoza wakati wa uzuri. Kila mtu anaweza patikana wakati mambo iko sawa.
Mm.
Na ndio unasema kwamba apostle, hiyo docket ninaweza ifanya. No, but wakati wa crisis ndio wakati wa sacrifice.
Yes.
It is the time of giving your best. This is the time that you need to sacrifice your time, your money, your skill, your knowledge, everything. Una kwamba you risk your life. That is the time tutajua kwamba we have a true leader. Let me tell you, every leadership must be tested.
Oh, yes.
Kila uongozi lazima ipitie mchangamoto.
Mm.
Huwa napatia watu cell group, iko na watu wangapi? Tunasema Jerusalem tumewapatia watu 10, na ni tumewapatia watu 7. Tunatangaza mwisho wa mwaka tunataka utupatie watu 20. Unapata mwisho wa mwaka wako watatu, very loyal 3 people. Unajua hapa hakuna kiongozi. Unaniangalia aje? Yesu anasema kwamba kuna mtu alipewa 5 talent, kuna mwingine akapewa 2, kuna mwingine akapewa 1.
2, 1,
Mtu wa 5 akaleta ngapi?
10,
5 more. Mtu ya 2 akapeleka ni 2 more. Mtu ya 1 0.
0.
Iko watu ambaye na Bible inasema he gave them according to their ability.
According to their yes.
So kuna watu ambao tunawapatia leadership wa cell group, but their ability, it will be destroyers. They don't have the capacity and the ability to handle that docket. Ninaongea na viongozi hapa.
Yes.
Naongea na viongozi hapa.
Yes.
Oh my God, may Mungu akusaidie uongeze capacity ya leadership. Hallelujah. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hivi naangalia kuna challenge wakati ya nini? Ya Sunday school. Sasa hivi venye nakaa hivi naangalia ninaona kuna challenge. But tuna sort. Amen.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
So watu wote wanaweza ongoza wakati tunaimba ile wimbo inasema amani moyoni mwangu. Sasa hiyo unainua mkono juu kwa Yesu Mwokozi wangu.
Kwa Yesu Mwokozi wangu, Sina shaka kamwe, sababu yeye
Sina shaka kamwe kwa sababu, oh my God,
yu nami
kiongozi wa kweli ni mtu ambaye wakati wa crisis na unaweza ona leadership ya Moses na unaweza ona leadership ya Aaron.
Mwangu.
Moses wakati wamefika kwa Red Sea, unaona leadership. Anaanza kuambia Bwana sasa nini? Anaambia ambia watu wasonge mbele, waingie tu kwa maji. Hakuna mahali tulisema tutasimamia hapa kando, watu waingie tu kwa maji tukiendaga. Na anaenda na watu, lakini Aaron anaachiwa uongozi ya wenyewe. Moses ameenda 40 days na anakuja anapata kwamba watu wamemwambia sasa, we unda golden calf tukapate kuabudu. Sasa Moses amekaa sana, na anakubali na anaunda, na wanatoa nguo na wanaanza kuworship another god. Moses akitoka kwa anauliza, sasa niliacha nani hapa? Sometimes wakati tunapoongoza kuna maswali tunauliza, na huyu ni nani tuliweka hapa? Wacha isipatikane ni wewe.
Amen.
Wacha tujiulize, huyu kweli ni kiongozi wa ukweli?
Amen.
Hallelujah. True leaders step forward when others shrink back. True leaders, they step forward. Huwa wanasonga mbele wakati watu wengine wanabaki. Kiongozi wa kweli ni yule ambaye anabaki kwa praise and worship akiwa peke yake na keyboardist. Mambo wengine wapatikani, but huyu ako very loyal na keyboardist anamwambia tuendelee na hii, nichezee hii. Sikufika hapo na by the way hakuna watu na mko wawili na malaika mlimwambia tutakuwa hapa Friday saa 12. Nimefika hapo hakuna watu, ni kanisa peke yake na keyboardist yako. In fact hata ukifika peke yako unatakana uchukue uongozi, uanze kuombea your members.
Amen.
Mko watu sita. Biblia inasema where two
Two or three.
Two or three, God ana visit watu. Wewe wacha mchezo bana. Wakati when you are two, that's a quorum.
Oh yes.
Inatosha agenda ikuwe tabled. Ai. Are we together?
Amen.
Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So tunasema true leaders step forward when other shrinks back. Oh my God. So kiongozi lazima akubali kwenda hasara. Ambia mwenzako kiongozi lazima akubali kwenda hasara.
Kiongozi lazima akubali kwenda hasara.
Unaenda tu hasara kwa sababu ya kile ambacho kwa sababu ya uongozi ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Sema amen.
Amen.
So next week nitakuwa naingia on another level ya leadership and crisis, na najua kwamba kuna kitu umepata.
Amen.
Amen. Ni nini umeshika? Umeshika nini mtu ya Mungu? Ati nini? Tumia mic, tumia mic.
God raises leaders in times of crisis.
God raises leaders in
times of crisis.
Hiyo ndio wakati unakumbuka ile crisis ilitokea. Thank you Jesus. Unakumbuka ile crisis ilitokea?
Hiyo ni crisis.
Hiyo ni crisis sasa. Sasa natakana next week akuje na kiketi mpya.
Crisis reveals a true leader.
Iko mwingine hawezi rudi church. Sabi ni mbaya. Now unakumbuka wakati wapelelezi 10, unajua iliwahi happen kwa Kirago. Unakumbuka wakati wapelelezi 10 there were 12 wakatumwa wa spy the land.
10 wakaleta bad report, wawili wakaleta good report.
Good report.
Na hawa wawili ndio waliingia Canaan. During crisis ndio wakasema we are well able, we can make it.
Mm.
2 against 10.
Oh yes.
Na Mungu akakuwa upande ya 2 na wakafaulu. Oh my God. Ambia mwenzako tutafaulu.
Tutafaulu.
Arudia tena.
Tutafaulu.
Aha, nimesema nini ingine?
Crisis reveals a true leader.
Mm.
Crisis reveals a true leader.
Reveals a true leader. Mm.
It does not make a leader, it reveals. Inafunua, oh, kumbe tunakuanga na kiongozi mmoja ako hapa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Shida, watu wengi huwa wanataka wakuwe appointed to a position.
Mm.
And that one is good, but it is good when crisis reveals you.
Oh yes.
Oh?
Mm.
Unanipata mtu ya Mungu?
Amen.
Amen. Aha.
Crisis demands courageous people.
Hey, hakuna muoga ataongoza watu. Na kama wewe ni muoga, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Kwa sababu uoga ni spirit. Kwa muoga, you impart the spirit that you have. Na ndio unaona Mungu anamwambia Joshua, be strong and of good courage.
And courage. Yes.
Sema amen.
Amen.
Pokea roho ya simba.
Amen.
Pokea roho ya kukatalia.
Amen.
Nimemaliza.
Leadership in crisis is not about comfort, but sacrifice.
But sacrifice.
It is about sacrifice. It is about sacrifice. That is the time you are ready to do anything for the sake of Redeemers.
Amen.
Oh, watu wanaongea vibaya juu ya Redeemers, na wewe unaongea. Wewe ni unaongea katikati ya shida. Wewe unatakana tuone uongozi wako katikati ya crisis. Ambia sisi ndio Redeemers wenyewe original, na sisi tuko hapa kusimama
Amen. Oh, yes. Mm-hmm.
Mm.
kwa niaba ya ushirika yetu. Viongozi wetu leo wamechelewa, lakini sisi tuko hapa.
Amen. True to that.
Ya mwisho, Gidi, umepata nini?
When others shrink back,
True leaders, they step forward when others shrink back.
step forward. Shrink.
Kuna viongozi ambao hawapendi kuona aibu. Hiyo aibu sitaki, wacha nikae, nitakuja ile Jumapili nyingine wakati hiyo aibu imetoka. Viongozi wa kweli huwa wanatokezea, wana share the shame, the embarrassment, wanasonga mbele na wanaonyesha another face. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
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 Sema ninasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Ninasonga mbele.
Kuna ile niliwaandikiaga ile sticker inasema we are moving forward only.
Mm.
That season tulikuwa na kurudishwa nyuma, but statement yetu ilikuwa tayari, we are moving forward.
Oh.
We are moving forward.
Amen.
We are moving forward.
Amen.
We are moving forward.
Amen.
Amen.
Na ndio unaona mimi naweza hubiria watu wawili.
Mm.
Mimi nahubiri, sina shida.
Mm. Mm.
Na mimi naweza hubiri kwa watu wengi, lakini siwezi sema unajua mahali upako imenifikisha.
Mm.
My God. Watu wawili, hiyo achia Brian akapate kuongea nao. No, I will be there.
Amen.
Nitafundisha, nitahubiri mpaka nitoe jasho na najisukuma.
Yes. Oh yes.
Kwa sababu gani? It reveals who I am.
Mm.
Siko miongoni mwenye wanarudi nyuma na kuhangaishwa, lazima nisonge mbele.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako, inua mkono wako.
Inua mkono wako nikuombee. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba ujasiri wa kukutumikia wakati wa shida.
Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba ujasiri wa kukutumikia Wakati wa shida.
Ninaomba nitapatikana wakati wa crisis katika jina la Yesu.
Ninaomba nitapatikana wakati wa crisis Katika jina la Yesu.
Roho wa Mungu nisaidie.
Roho wa Mungu Nisaidie.
Roho ya uoga ninaikataa katika jina la Yesu.
Roho ya uoga naikataa Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Clap for Jesus.